Siasa, ngoja kura ipigwe ndio ujue kwamba kuna mshindaji na kuna yule ambaye atashindwa. Siasa ni kama football. Hata juzi tu Arsenal ilioshwa na Newcastle, timu ndogo tu. Hiyo ndio siasa. Hiyo ndio siasa, hakuna kitu kingine.
Pale sasa kuna Bukayo Saka.
Hii iko, yeah, iko. Ama president ni akina Bukayo Saka ama president ya nchi fulani. So mimi nataka kusema hivi. Come 2027 wananchi ndio watadecide wanataka maisha gani. Wakitaka maisha mbaya watazidi kuumia. But kulingana na mimi nataka kuambia wengine ambao wako na madharau. Yaani, mtu mwingine anasimama hapa anasema kwamba Wakisii sijui wako watu 300. My friend, tunahitaji kura ya Mkisii na tunahitaji Mkisii. Kenya nilisema na bado narudia, kuna jamii tatu hapa Kenya ambao wameshikia uchumi ya Kenya: Mkikuyu, Mkisii, Muhindi, then unaongeza wanne Oria. Hao wengine ambao ni tapeli tu, hawana chochote. Toka hapa enda Kisumu saa hii tunazungumza, utapata kila kitu imefungwa. Toka hapa enda Kisii 24/7. Hiyo ndio mambo ya uchumi. Nataka kurudi, wewe unapiga hapo uongo. National Bank branch iko Kisii. National Bank huwezi pata Kisumu capital city. Nimekuambia enda uangalie, enda confirm. Unapiga kelele hapo, unapiga na siasa ya mdomo bana. National Bank branch yake hakuna, iko Kisii Nyanza, haiko Kisumu. Mtaenda kupeleka matawi kwa hiyo bank. Then unakuja kutuambia, my friend, tunataka wa Kisii bwana. Siasa yetu tulikuwa tunatumikia siasa ya ubinafsi. Tumekuwa watumwa kwa ODM. Wewe unasema ninakudanganya, ninakurudia. Enda Kisii, branch ya National Bank iko Kisii County. Kisumu County hakuna National Bank branch. Hata hujui National Bank? Hujui? Wewe hujui? My friend, una heckle na wewe ni mzee rika ya baba yangu na bado una heckle kijana wako. Na bado hujui hata National Bank ni nini? My friend, kwani mimi ndio nakufundisha? Mimi sio mwalimu wako. Mimi ni mwanasiasa bwana. Narudia nikisema hivi, sawa. Narudia nikisema hivi. Wakati imefika magavana wa Luo Nyanza wafanye kazi ndio tukue na maendeleo kama Kisii. Hatuwezi kuwa na mtu kama gavana Gladys Wanga anatuma pesa bunge ya Jacaranda asifiwe ndio aonekane anafanya kazi. My friend, the only man anafanya kazi Homa Bay ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga, the deputy governor. Governor wache PR na ODM kusomea Mheshimiwa Orengo. Orengo sio rika ya Gladys Wanga. Wanga anatafuta rika yake. Mheshimiwa governor wa Siaya James Orengo sio rika ya Wanga. Wanga anafanya kazi na William Ruto yenye faidi Mjaluo. Yule mtu anafanya Homa Bay ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga. Najua ninakoingia kwa mayai macho yako, nitaingia kabisa na viatu yangu. Mtu anafanya kazi Homa Bay ni mtu mmoja, Mheshimiwa Deputy Oyugi Magwanga, na tutasimama na yeye. Huyu mama anafanya PR, aende afanye PR kule kwao. Yeye amepewa kazi na bwana yake. My friend, kama inakuuma enda kwa nyumba yako.
Nani? Wacheni amalize TikTok.
Ninasema ya kwamba Gladys Wanga hafanyi kazi Homa Bay, anafanya kazi ya PR na mambo ya kuita mambo ya online media na mambo ya kuita vyombo za habari kuandika kwamba anafanya kazi. Kama kuna mwanaume anafanya kazi na kama huyu mama anajiamini, kama huyu mama anajiamini, atoke kwa huyo Oyugi Magwanga akuja asimame peke yake. Hatuwezi bebwa na bado unadharau watu bwana. Mimi nasema kwamba Wanga hafanyi kazi, ninarudia. Mtu anafanya kazi ni Deputy Governor Oyugi Magwanga na atakuwa governor 2027. 2017 alishinda Awiti Jamawego. Akajaribu kwenda kwa appeal kwa Supreme Court. My friend, ninasema ninarudia, mambo ya PR ya Wanga aenda fanye mahali pengine. Tunasema Homa Bay come 2027 the governor ambaye wananchi atafanya Homa Bay kuwa na maendeleo ni Mheshimiwa Oyugi Magwanga deputy. Hatuwezi kaa mahali ati Wanga anatuma pesa kidogo atanunua influence. Wanga ndio jamaa anatumia 1500 kila siku akinunua wafuasi. My friend, amejenga wapi? Kwani wewe unafikiri ukikuwa mimi sio second ya Wanga. Wanga wache PR. Wanga punguza PR, fanya kazi Homa Bay. Umeachia Oyugi Magwanga kazi ngumu. Wewe unalipwa, unafanya kazi ya ODM. My friend, Homa Bay hatutaruhusu. Tunaambia Oyugi Magwanga, Tafuta Sam Wakiaga, tafuta Philip Okundi, mjengo Homa Bay. Mambo ya PR, Awiti amekula tu Ohangla miaka 10. Hatukuwa na faida. Then huyu pia anataka kuenda kwa Jawa. Kwani Homa Bay amelaniwa na magavana wanaenda tu kwa Jawa kila siku. Tunaambia the deputy governor Oyugi Magwanga, tafuta Sam Wakiaga tajiri, tafuta Philip Okundi engineer, mujenge Homa Bay. Huyu mwanadada ambaye anafanya kazi na Ruto, kama anataka kazi ya kuwa waziri kwa serikali ya Ruto, tunajua mume wake amepewa kazi na Ruto.
Eh, hawa.
Hatutapangwa na mambo mtu akipea bwana yake kazi anataka kutupanga Homa Bay. My friend, Homa Bay is belong to Oyugi Magwanga. Kama kuna kura ajiondoe, tupate na yeye. Waje kutupanga bana. Lazima tulete mageuzi. Raila alipigania revolution nini? Devolution. Na devolution Luo Nyanza imedhihakiwa. Watu wanaiba tu pesa. Mtu anatoka number 1 from number 13. Kwani nini imefanyika hii mwaka moja? Amewekwa mwaka moja the best governor in Kenya. Result ingine ikikuja term 2 anapatikana number bottom. My friend, Madam PR, punguza PR, fanya kazi. Na kama utafanya kazi, tutakusafirisha na Oyugi Magwanga ndio dawa yako. Tunajua Homa Bay mtu anafanya kazi ni deputy governor Oyugi Magwanga ndio dawa yako 2027. Asanteni sana.
Ah.